Kienda aya ya 4 kitabu hiki, tuko katika utangulizi wa kitabu hiki. Hii niliyosema hapa ni dibaji kuu. Kitabu hiki kinaweza kugawanyika katika sehemu tatu kuu. Tunaweza kugawa katika, pengine wengine waigawa katika sehemu 4 au 5, nategemea namna unavyokigawa. Lakini kitabu hiki kinaweza kugawanyika sehemu hii kubwa ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 3 ni utangulizi mkuu, general introduction, ambapo ndani mwake kunatueleza ni kinahusu nini, ambapo ni hiki nilichosoma, ambayo ni kama dibaji kadogo, hata sijui ni sub introduction. Alafu kinaendelea kikieleza wanaohusika kwenye kitabu hiki, watakaohusika. Kwa hiyo ni sura ya kwanza kinaleta dibaji fupi na kitaongelea wahusika wakuu mpaka sura ya pili, mpaka sura ya kwanza. Hiyo sura ya kwanza inamalizika. Kwa hiyo itaeleza wahusika wakuu. Sura ya pili na ya tatu inazungumzia makanisa. Makanisa hayo yanatajwa hapa: kanisa la Efeso, kanisa la Pergamo, kanisa la Smirna, kanisa la Tiatira, kanisa la Sardis, alafu nakuja kanisa la Philadelphia. Kanisa la mwisho ni la Philadelphia. Ndio haya makanisa yalikuwa ni ya ukweli, yaliishi, na nimetembelea makanisa yote sehemu yalivyokuwa, nimepitia huko tena, nimefanya huko kama mwanafunzi, nilikuwa mwanafunzi miaka mingi iliyopita, na walimu wetu nimetembelea yote na kutathmini makanisa haya na kufanya masomo huko. Ni ya kweli yalikuwepo, na kwa hiyo sio ya kutunga. Na makanisa unapoenda pale unapata picha iliyo kamili zaidi, tuseme kamili zaidi. Kwa hiyo kitabu hiki sio mambo ya kufikirika, kinaongelea reality. Reality. Tusije tukafikiri kitabu hiki kimetungwa ili kuongelea mambo yajayo. Sardis ni kitu cha kufikirika ya mbinguni, ni ya hapa. Ndio maana nimesema it talks about the past, present and the future. Kwa hiyo makanisa haya saba yanayotajwa ni makanisa ya kihistoria ya Mashariki ya Kati, yalikuwepo huko Uturuki, Asia Minor, Mashariki ndogo inaitwa, na Uturuki yapo misingi yake sasa imekwisha, magofu matupu. Mengine yamejengwa, makanisa hayapo tena Uturuki. Uturuki hata ile kanisa kuu la Constantinople wamefanya msikiti. Terrible. Tena miaka 3 iliyopita. Lakini ni ukweli ni kwamba, ndiyo maana nasema kitabu hiki kinahusu mambo ya ukweli na ya kihistoria, na kwa hiyo ni lazima message iliyopo, ujumbe uliopo unahusu watu wa wakati huo, wa wakati ujao na sisi. Sasa katika utangulizi mkubwa huu wote tunaozungumzia, makanisa haya yanawakilisha makanisa yote ulimwenguni. Makanisa haya wanawakilisha hali ya makanisa yote ulimwenguni. Kwanza, makanisa kama sehemu hii tunaita institutional church, kanisa kama jengo na viongozi wake, kanisa kama watu. Tunapozungumzia kanisa, kanisa kama watu, an institution.
Hiyo ilikuwepo, lakini kuna kanisa maana kuna kanisa kama la Morogoro, ni kanisa. Ndani ya hilo kanisa kuna viongozi na wanaoongozwa na structures zake, huwa wanawakilishwa kwenye hizi makanisa wote, na akizungumza anazungumza kwa ngazi hiyo pia, lakini pia anazungumzia kanisa la mtu binafsi, ngazi ya pili hiyo. Wewe ni kanisa, wewe ni kanisa lipi hapa? Wewe ndugu yangu, wewe ni kanisa la Sardis, la Efeso, la Philadelphia au la sijui Smirna? Wewe ni kanisa lipi? How do you find, where do you find yourself? Kwa hiyo anazungumzia pia kanisa mtu binafsi. You are a church. And St. Paul affirmatively says that. Anasema wazi kwamba kila mmoja wetu ni kanisa. Sasa wewe uko katika hali gani ya hii makanisa? Kwa hiyo kitabu hiki kinazungumza na kila mmoja. It's not kind of a abstract thing, not abstract. It's concrete. Anazungumza kila mmoja ni kanisa, na hiyo kina ku pinpoint pia. Ni general introduction. Kwa hiyo yale yanayozungumzwa kwenye kitabu hiki yanahusu makanisa haya. Is addressing these churches. So the book is addressing each and every one of you. Mimi nipo na kanisa, sijui litakuwa la wapi, msitaji kusema. Kila mmoja akae chini akasome sawa sawa kila kanisa aweze kujiidentify himself with any of them. Unaweza kujiona wewe ni Sardis, kuna mambo ambayo umefanya kama Wasardi pale, au Pergamo wale mimi nikikaa naona ndio hata picha ninazo sasa nakaa yale magofu. Wewe ni kanisa gani? Kitabu hiki kinakualika na kinakuambia sasa, haya maneno yanayoambiwa yanatoka na yatakayokuja yanakuhusu wewe uliye katika position fulani katika kanisa. Lakini pia kanisa hizi zote, kitabu hiki, hii introduction tumesema ni makanisa mahalia, yani the structural church, kanisa mahalia Morogoro, Ifakara, sijui Dodoma, kanisa kuu la Dar es Salaam is one of those churches. They are addressed. But also you as a church, you are addressed by this message of this book. Not only those letters, but the whole message of the book. Pia mara tatu ni kanisa yote saba yanawakilisha the totality of the universal church, kanisa zima. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa kanisa zima. Papa na kanisa lake Katoliki wanapewa ujumbe kutoka huku pia. So kuna aina, kuna universal church, kuna local church and personal church or individual church. Hizo introduction hii inakuweka ndani, hii utangulizi mkubwa unakuweka ndani, na kwa hiyo tunawakilishwa, tunapaswa kuwakilishwa na makanisa haya ambapo ndio wanaopewa ujumbe huu wa huu kitabu chote, sio kitabu hiyo kichache tu. Kitabu chote kinatoa ujumbe kwako. Hata Yerusalemu mpya kinakwambia kuna Yerusalemu mpya inakuja. Will you be there? Ndio, sijui, ndio hiyo ujumbe. Katika utangulizi huu nimesema ni mkubwa, kuanzia sura ya tatu ya nne, samani ya nne, si ukaenda sura ya nne tuge tunaanza moja ya baadhi ya wataalamu. Naanza sura ya kwanza, sura ya tano, hii sura ya tano mpaka sura ya 11 inaitwa section. Siendi kwenye debate, sisi tunaangalia hasa hata aya mpaka aya ya ngapi, is not an issue.
Sura ya 4 mpaka sura ya 11 ni sehemu ya pili ya kitabu hiki. Ni kitabu hiki huyu Yohane anaenda mbinguni na kurudi, anaenda mbinguni na kurudi, anaenda mbinguni na kurudi. There is a movement. Kuna liturujia mbinguni, anaenda huko, anarudi, anarudi chini, anaenda mbinguni, anarudi. Hii ni sehemu ya pili ya kitabu hiki, sura ya 4 mpaka 11. Zina mambo yake hapo na ujumbe wake ni mzito. Na huko mbinguni amekuta nini, atatueleza. Na hao watu wanawakilisha nani? Wewe ni nani? Ujumbe wao ni nini? Hiyo ni sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu inaanza na yule mama ambaye amevaa jua na nyota 12, amekanyaga mwezi miguuni pake. Huyu mama sisi tutatafsiri baadaye. Kwa hiyo sehemu hii inaendana, anapata mateso huyu mama anapata mateso, anahangaika na anapata wapinzani, yule mnyama wako wawili, mnyama mdogo na mkubwa, naekaa baharini na nchi kavu. Hao wanamwinda huyu mama wamharibu, na inaendelea stori hiyo mpaka kuanguka kwa huyu mnyama. Mnyama huyu ataharibiwa. Kwa hiyo sura kuanzia 12 mpaka 14 na 14 kumi na ngoja sasa 14, yes, nafikiri inaanza msukosuko wa kuanguka mpaka kumi na so kuanzia mpaka 18 nafikiri 18, sura ya 18 natueleza anguko la yule beast. Mwisho ana mwanguko, the fall of the beast, sura ya 18 na beast ambaye huyu mnyama sijui tunaita ni beast, ni hayawani, mnyama hayawani ambaye anataka kummaliza huyu mtoto na huyu mama na watoto wake, lakini ameshindwa kwa sababu kuna yule mkombozi ambaye amekuja kumharibu. Sura ya 18, the beast was defeated. Na kuanzia sura ya 19 mpaka 22 ni wokovu, the New Jerusalem inarudi, ushindi, ushindi, na inakuja mbingu mpya na nchi mpya, na Bwana anakuja kukaa na watu wake tena katika huo mji mpya wa Yerusalemu. Na ndio mwisho wa kitabu, mwisho wa kitabu kabisa. Maanake Kristo ndio mchumba wa huyu mji. Kristo ni mchumba wa huu mji na atakuja kukaa kati ya watu, na mwisho wake anamaliza kwa maneno machache, ile conclusion iko katika sura ya 22. Kwa hiyo kitabu hiki ni kifupi, sio kina sura, kuna sura 22 tu, lakini kina message nzito. Kwa hiyo mimi ningependa kuzungumzia kifupi tu kuhusu hii sehemu ya pili ya utangulizi, yaani kuanzia aya ya 4, sura ya kwanza aya ya 4 mpaka tuseme yes, mpaka sura ya 8 aya ya 8, samahani, 4 mpaka 8. Hiyo ni sehemu ndogo ya ile sehemu ya kwanza ya utangulizi, ya pili ya utangulizi. Amesema Yohane anaandikia, ameambiwa andike na aprofesai, atoe huu nabii kwa makanisa yale saba ya Asia. Haya ndio makanisa ambayo nimezungumzia na nimesema ujumbe huu ni kwa hayo makanisa, na hayo makanisa nimesema yako aina tatu, uyaelewe kwa aina tatu. Ni kihistoria, lakini yanawakilisha mambo makubwa ambayo nimesema ni mimi na wewe, ni jimbo langu, parokia yangu, Nyumba yangu pale nyumbani ni kanisa lile. Every church is represented by these seven churches. Ukamilifu wa kanisa. Seven ni namba kamili, sijaingia kwenye mambo ya namba, lakini seven, namba saba ni namba kamili. Kwa hiyo ni ukamilifu wa kanisa. Ukamilifu wa kanisa unaanza na wewe pale unapoishi nyumbani, pale unapofanya kazi. So the church is there. And what kind of a church do you, kanisa gani liko pale? Ujumbe huu ni kwa hao pia, kwa huyo pia, likiwa jimboni, parokiani. Parokia yenu ikoje? Do you feel that you are part of the church au uko nje ya kanisa? Yeah, tusizungumzia hapa, kumbe hauko kanisa, wewe sio kanisa, sio sehemu ya kanisa, basi hali yako mbaya sana. Kwa hiyo kitabu hiki hakikuhusu kama wewe huna imani na hupo sehemu, haupo sehemu, hupo, you are not a member of the church, means you are not a church yourself. Then this message is not for you, it is for the churches. Kwa hiyo kitabu hiki kinawaandikia wenye imani in the first place, wenye imani. Na mtu akikuandikia message ni mtu anayekutambua. If you don't write any messages huko unaandika tu for the public consumption. No, hizi message za unabii zimeandikwa kwa wanaotambuliwa. It means when you come across this, unatambulika kwa yule anayeandika. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja wetu, kila familia, kila nyumba, sisi tunaishi kwenye nyumba hizi za kitawa, kwenye community zetu tunatambulika. Don't think you are not known. You will be known if you have any spark of faith. Kama una kachembe ka imani unatambulika. And the Christ, the risen Christ knows you. He knows you very well. He knows you. You will see kwenye leta anazosema na kufahamu sana. Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba hutambuliki. You are appreciated. You are known. Hata kama unaishi wapi, kama unamtambua Yesu, yeye unatambulika. Kwa hiyo anasema hii kitabu hiki kimeandikwa kwa makanisa yote saba yaliyoko Asia Minor, ni uwakilishi wa ulimwengu yaliyopo ulimwenguni. Na sasa anaanza vizuri sana Yohana kama barua. Kitabu hiki pia nisemesema, kwanza tunaita kwa hapa, nimeshaongelea namna hiyo, aina ya maandishi tunaita literary genre. Literary genre is a form of writing. Kwa hiyo kitabu hiki ni unabii, kina tabia ni unabii, is a literary genre. Kwa wale ambao ni wakwenda kuwa wasomi baadaye, it's a literary genre, it's known as prophecy, a literary genre, aina ya maandishi ya kiufunuo, is a literary genre, aina ya maandishi. Lakini sasa anatuambia tena hapa ni aina ya barua, is a letter. This book is a letter. Is a letter. Is a literary genre of a letter. Ni barua. Kwa hiyo inakuhusu wewe binafsi direct or group binafsi direct. Is a letter written to you because he knows you, because he appreciates and he really recognizes your efforts and whatever you are suffering from and whatever. He is aware of your presence and therefore anakuandikia barua. Nobody writes a letter in incognito. Anakuandikia hamjui, hamjuani. Mimi huwa sisomi. Kwa hiyo huyu anayetuandikia haya maandiko ya Ufunuo ni mtu anayetujua kila kitu juu yako na ananifahamu, na kwa hiyo is a letter, ni barua. Anasema kwanza, anaanza positively. Labda mtu anisomee ile aya ya 4. Anayetuandikia sio Yohane, anayetuandikia ni Yesu, kwa sababu alimpa Yohane. Sasa ujumbe huu ni wa Kristu mwenyewe anayeandika amesema grace to you. Sasa ndugu zangu, kitabu hiki kinakuja kama neema kwetu, ni neema. It's not something which should, sio kitu cha kututisha. Na watu wanasoma kitabu hiki kama vitisho na kuogopa, hata na kusoma kule ni vinatutishatisha, mambo ya hukumu hukumu, kupunishment na kuangamia, madudu yanakuja yanaleta vita. No, hapa nimewaambia kitabu hiki kimeandikwa kwa watu wanaoteseka. Tukisahau tunachosema kwa kuweka pamoja, kitabu hiki kimeandikwa kwa watu wanaoteseka, watu walio katika dhiki. Ni kanisa la mwanzo ambalo lilikuwa linakandamizwa, ambao walikuwa wamekaa kwenye mashimo, kwenye mapango, na wale waliobahatika kwenda kuona hayo mapango ndio utashika adabu na kuona mimi sijafanya chochote juu ya imani yangu. Mimi nimepokea imani kwa utamu tu, hakuna mtu alinitishia imani yangu, nikathubutu kusimama. Sijawahi kusimama kuitetea imani yangu, hata kuilinda. I let everything goes free, na ndio tulivyo, and we have no pain for the faith we have. We think it's our right, we think that's how things should go. Lakini ndugu zangu, yes, mtu ambaye ameishi huko sehemu nyingi nyingi huko Mashariki ya Kati, hapo Afrika Kaskazini, ataelewa ninachosema. Na nimeishi, nimekaa sehemu fulani fulani hizo, Mungu amenipatia bahati kukaa na kuishi pale, ndio unatunuka ulicho nacho, na huu ujumbe utakuelewa, utauelewa sawa sawa. Ndugu zangu, unapokuwa katika madhulumu, katika dhiki, kwa sababu kule huruhusiwi kuongelea mambo ya Yesu nje, ni pale tu. Huruhusiwi kuonekana unafanya ishara ya msalaba, huruhusiwi kubeba msalaba nje, huku ndani umeficha. And if you are caught kule Uturuki ukamatwa, huruhusiwi kuingia airport, unachekiwa, wanacheki anything Christian, anything Christian, huwezi kuingia. Usikute unasali misa au sala huko nje pale. Kwa hiyo watu wale wanakaa wamejaa. Sasa nikasema hapa sasa, unafikiri huko Rome pale Vatican, waumini maelfu na maelfu na maelfu, jiji utafikiri mji umehamia pale. Alafu unaona watu wanavyosali, unasema these are the people who are facing, ni kama kanisa la mwanzo, they appreciate their faith na wanataka kudemonstrate their faith. Sasa sisi we are reluctant, kwa jina la Baba kule anafikiria ule ugali ulikuwa sio mtamu sana, maharage ya kuiva. That's what we don't even know. We do not advert to what we are saying or what we do because it is usual. Hakuna kitu kimekupa pressure. Are you really strong enough to stand for your faith? Hakuna. Unapata wapi nani test? Hatujapata, hatuombi test sababu mbaya sana. Lakini kwa mtu ambaye amepitisha macho pale akaona, sasa then we understand the meaning of the book, hii kitabu hiki. Wale watu wanaambiwa grace to you, anamta katika ile shimo la kule chini, anakimbia kimbia huku. Yohani yuko Patmos, amefekwa chains, amefungwa, anasikia maneno hayo, hatuelewi kinachotendeka. Sasa wale wanaoteseka wasikie maneno hayo, I am who I am. Tena najitambulisha hapa, amesema kwa Kiswahili hapa, amesema mimi Yohane, manake anasema Yohane kwa makanisa yote. Neema na amani ziwe nanyi, ziwe kwako, kutoka kwake yeye aliyeko, aliyekuweko, past, present, anayekuja, the future. Kwa hiyo hakuna kitu kisichojulikana.
Tena kutoka kwa roho saba, the completion of the divinity, roho saba tutazungumza tu, zilizoko mbele ya kiti chake cha enzi. Ni kutoka roho zile saba zinakusalimia. Pia kutoka kwa Yesu Kristo, shahidi mwaminifu. It reminds ni shahidi mwaminifu, na unadai ulibatizwa kwa jina lake. Yeye amekuwa shahidi mpaka kufa. Vipi wewe katika mateso yako, eh? Ndiye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa wafu. Death should not scare you. Kifo kisikutitishe, maanake sio mwisho. Yeye ni wa kwanza na wewe utafuata. Na mkuu wa wafalme wa dunia, hata mfalme yoyote hakuna kitu, wote ni makapi tu mbele yake. Anaweza kuwafukuza na kuwafunga. Yeye ndiye mkuu wa wafalme. Kwa hiyo mfalme yoyote, hata Adrianus yule Kaisari, ni takataka tu. He is giving us something, eh? Yeye anatupenda. Anaendelea hivyo, ukasome hicho kisehemu kidogo tu, alafu utaelewa. Hebu apply kwako. Hebu fikiria wale wanaoteseka, unaweza kuwaambia kitu gani? Wale ambao wanapitia magumu, wale ambao wagonjwa, they are bedridden, hali ngumu. What kind of message will you give them? Hii message ikoje? Ndio mwaliko wa kitabu hiki, inafungua hivyo, na nimewarudisha kuambia, nimeona watu walio kwenye matatizo kule Uturuki. Ukikamatwa kanisa, sisi tulikuwa tunasali kwenye kwanza, yule profesa, Mungu amrehemu, ashafariki. Yule profesa alituambia tusionekana, please don't take any cross, don't take anything. The sister, ilikuwa kwa sister mmoja kutoka Marekani, alimwambia ondoa shela everything, otherwise utaruhusiwa kuingia. Basi unavaa moja, wale wana aina fulani ya mtandio, sijui kitu gani, ajipamba kwa kufunga, akafunga kitambaa walau kionekane kama kitambaa cha Waislamu, kitambaa cheusi, funga juu, hakuna chochote. Lakini tulikuwa tunasomea misa kwenye chumba, tuliomba. Yule hotelier, yule hoteli alikuwa Mkristo, bahati nzuri akatuambia, nimewawekea chumba huko juu ghorofa ya 6 cha ndani cha katikati, msitoe sauti, msali kwa chini chini, mkishamaliza fungeni hicho chumba, ufunguo nirudishie. Kwa hiyo kila siku asubuhi tunaenda pale, jioni nasali sala pale chini chini. Fikiria what joy if tunapata barua hii katika hali hiyo, mazingira hayo. Hata yule mwalimu wetu aliyetupeleka, yule profesa alikuja kuwa askofu wa Antioch na ameuawa na Waislamu, amekufa. Ni mkapuchini mwenzetu, amekufa. My professor alikuuawa, kata shingo. Allahu Akbar, wakamkata shingo, akafa pale. This is the faith we are talking about. Ndio mazingira ya huyu anayeandikiwa kitabu hiki, na sio watu wenye luxury wanatembea na magari. Hutuwezi kufeel what the meaning of this book. Tembea na magari na everything is okay na shtumbe, huwezi kuelewa mambo mengi. Sasa kwa hiyo usijione kwamba umeachwa. Kitabu hiki kinashika kila mmoja kwa mazingira yake. Basi ndugu zangu, tutaendelea. Mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwatakia sikukuu ya Krismas ya furaha na amani, na pia mwaka mpya wenye mafanikio, baraka na neema tele, mwaka wa amani. Nawatakieni Mungu awaongoze muweze kula sikukuu hizi kwa amani na furaha. Asanteni sana.